Kwa namna ya Petro alivyokuwa anataka kukataa, lakini wale watu waliiona mimba ndani yake kwamba wewe Petro unatukatalia, lakini wewe inaonyesha wazi kwamba ulikuwa na yule mtu. Sauti yako na maneno yako yanaonekana kabisa wewe ni wa huyu Yesu. Kwa hiyo tunahitaji uweze kuhusika naye. Ndivyo tunavyokwenda kufanya hivi jioni ya leo. Unaweza ukaona kama ni jambo dogo, lakini jinsi Roho Mtakatifu anayejua anakwenda kufanya ndani yako wewe huyo huyo uliye na sura hiyo hiyo, uliye na moyo huo huo, lakini moyo ule unakwenda kubadilishwa endapo unakwenda kudhamiria kweli kweli, ili ukaweza kumzalia Bwana matunda. Na utakapoendelea kumkumbusha Bwana kwamba Bwana, niko tayari kuona uzao huko ndani mwangu ili nikauambukize mahali na mahali, tutakwenda kuiona hiyo hali na litakwenda kukaa ndani yetu kama agizo, ambapo agizo lile litatufanya tusitulie. Maana amesema nitatuliaje kama agizo liko ndani? Unajua, ndani kunapowaka ndipo kunamfanya mtu asitulie, awe anatembea huku na kule, awe anatamani kusema, awe anatamani kufanya, ndipo utulivu ndani unamjia. Sasa ukiwa umetulia mbele za Bwana kwa utulivu huo huo, nataka ufuatishe maneno haya yafuatayo. Maneno haya yafuatishe kwa moyo kabisa, yaani uwe sio kama wewe, bali uwe kama mwingine ambaye anaingiwa na kitu cha tofauti jioni ya leo. Fuatisha ukiwa unamaanisha kabisa. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Ongeza sauti, sema Bwana Yesu, mimi mwana wako niko mbele zako jioni hii ya leo. Nimesikia maneno yako kwa uchache jioni hii, lakini ninatamani kubadilika, ninatamani unibadilishe ndani ya moyo wangu. Wewe unipe uwezo, wewe unipe nguvu, wewe unipe mamlaka ndani yangu, ambayo mamlaka hiyo, ambao uwezo huo, ambayo nguvu hiyo ni ile ambayo uliisema kwenye Yohana 1:12 kwamba umenipa uwezo wa kufanyika. Naomba jioni hii ya leo unifanye tena Bwana, unifanye upya ndani mwangu, nijisikie kuzaa matunda kwa neno hili, kwa maombi haya, kwa shauku hii. Bwana Yesu, mimba ya kiroho ya kukuzalia matunda ipate kuingia ndani mwangu kwa ukubwa kabisa, na nikapata kuendelea kuiona, na hata ninapojaribu kusahau ikapata kunikumbusha ile hali iliyoko ndani yangu inayosema na kuonekana kwa namna ya rohoni. Bwana unifanye, Bwana unifanye, Bwana unifinyange upya kama ambavyo mtumwa wako Paulo anavyosema, ananionea tena utungu upya, ili niweze kuzaliwa tena, niweze kuzaliwa tena na nguvu nyingine tena, na nguvu mpya tena, na uwezo mpya tena, ili Bwana nikakuzalia matunda. Kwa hakika Bwana Yesu, nakushukuru jioni hii ya leo kwa maneno haya yaliyo machache, lakini yana nguvu mbele zako katika roho. Ninaamini umenibadilisha, umenigeuza, nitakuwa sio yule bali ni mwingine katika roho, katika nguvu, katika uwezo, katika mamlaka, katika kujiamini, katika jina la Yesu Kristo. Hebu nena mbele za Bwana kwa maneno yako sasa machache kwa ajili ya kufanyika upya, kwa ajili ya kuzaa.